Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, mimi naitwa Ricky, niko Kigoma na kikubwa zaidi ambacho kimenileta hapa niko maeneo yanaitwa Ujiji, si ndio mzee wangu?
Ujiji Majengo.
Ya, panaitwa Ujiji Majengo, na kilichonileta hapa ni kuja kushuhudia kwa macho yangu msikiti ambao Diamond Platnumz ameshiriki kama Muislamu kuhakikisha kwamba msikiti huu unaweza kukamilika. Nipo hapa na moja kati ya wazee ambao ni waumini wa hapa, lakini pia ni kiongozi katika msikiti huu. Kuna mengi ambayo tutafahamu kutoka kwenye historia pia ya msikiti huu mpaka kufika hapa ulipo leo. Mimi naitwa Ricky kama nilivyokuambia, Instagram, Facebook na Twitter si unapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata information mbalimbali zinazohusu burudani na mambo mengine mengi tu. Habari yako mzee?
Salama baba.
Shikamoo.
Marhaba.
Okay, kwa jina sijui ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Shabani Halfani Gelelo. Ni mkazi wa Majengo, kata ya Majengo, mtaa ni wa Bonde Street.
Okay.
Na
Okay. Ni nani sasa hapa kwenye msikiti huu?
mimi hapa katika msikiti huu niko kama mweka hazina wa msikiti. Pale inapopatikana michango ya Waislamu, basi huchukuliwa zile pesa na kuzikusanya na kuziorodhesha kwenye kitabu chetu na kuzihifadhi kwa ajili ya matatizo madogo madogo ya msikiti yanapojitokeza, huchukua kiwango kidogo na kuendeleza shughuli zetu za msikiti.
Okay.
Na
Bila shaka ni mwenyeji wa eneo hili, yani sio kwamba umekuja tu labda miaka hivi karibuni.
mimi ni mwenyeji wa eneo hili, nimesomea hapa tangu mwaka 1975 ndo nimeanza shule ya msingi na nimemaliza mwaka 81 shule ya msingi. Baada ya kumaliza shule sikujaliwa kuendelea na masomo, ilibidi niwe katika shughuli za kibiashara, kwa sababu kama unavyoelewa mkoa wetu wa Kigoma huu tuko jirani na Burundi, Kongo. Kwa hiyo tulijishughulisha sana na mambo ya kibiashara biashara bado tukingali vijana. Naam.
Na tunataka tufahamu kidogo historia fupi, kwa urefu tuseme historia fupi ya msikiti. Kwanza unaitwaje?
Huu msikiti unaitwa Masjid Al-Aziz. Masjid Al-Azizi, Majengo.
Okay. Okay. Ulianza mwaka gani labda kwa historia fupi?
Huu msikiti kihistoria umeanza tangu mwaka 1950.
1950.
Muda ni mrefu sana, ina maana ni kitu ambacho cha kuhamahama. Historia fupi ya msikiti huu ni kwamba tulikuwa na msikiti kwenye miaka hiyo niliyokutajia, ulikuwa unaitwa msikiti Magomeni, ambayo ilikuwa ni nyuma kidogo ya sehemu hii tuliojenga huu msikiti. Kwa hiyo ndani ya ile kuhamahama tulipata mtaa mmoja katika hii sehemu yetu tunayoishi unaitwa mtaa wa Barabara Kipande, ambao ndio huu tulioko hapa.
Okay.
Huu mtaa Waislamu baada ya kuonekana kwamba tayari msikiti wetu ule wa Magomeni ulivunjika vunjika, tukawa tumepata maeneo ya mtaa huu, tukawa tumenunua Waislamu kwa ajili ya kujenga msikiti. Tukajenga msikiti hapa, ukawa unaitwa msikiti Imani Magomeni.
Okay.
Baada ya kupata msikiti huo wa Imani Magomeni, tumeendelea na ibada zetu kama kawaida. Ndipo tulipompata kijana mmoja anaitwa Adam Yahya, ambaye tulikuwa naye katika ibada hizo wakati tuko katika msikiti huo wa Imani Magomeni kama mwalimu. Yule kijana baada ya kuonekana kwamba tunasalia humo, alafu vijana wetu wanasomea humo humo, ikaonekana ni bora zaidi atoe fikra za kuweza kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kujenga madrasa. Na sisi kama Waislamu wa eneo hili tukawa tumeona mawazo yake ni mazuri, tukamkubali. Akamtafuta mzee mmoja ambaye tayari sasa hivi yule mzee ameshahama, mwenye eneo hili. Manake hapa palikuwa majumba, palikuwa hapajawa na viwanja vya msikiti. Akawa amemfikia yule mzee na kumuelimisha. Yule mzee akawa amemwambia, kwa hilo tu bwana kijana, sisi hatuna tatizo. Kama unataka kuweka madrasa kwa ajili ya vijana, njoo utengeneze ile eneo, mimi nataka kutoka kidogo. Yule kijana alikuja kama mwalimu wetu, akafungua madrasa hapa Akajenga madrasa ya udongo udongo, tulikuja tukajenga jenga hapa madrasa ya udongo udongo kama chumba kimoja. Basi akawa anafundisha vijana hapa. Kule tukawa tunafanya ibada. Kwa hiyo tumeendelea endelea hivyo mpaka ikafikia hatua sasa tupate wafadhili kwa ajili ya kutujengea madrasa sasa nzuri ya bloko. Unaona bwana? Yule bwana katika ujenzi ule, baada ya kupata wafadhili, ile madrasa aliyotaka kujenga akawa anataka kujenga kama nyumba ya kukaa. Tukamwambia hapana, madrasa huwa haijengi kama nyumba ya kukaa. Madrasa inajengwa kwa hatua, nafasi. Vyumba vinakuwa vipana kwa ajili ya wanafunzi wapate nafasi, sio kuweka chumba si cha kulala au namna gani. Basi kwa kweli akawa mafundi wametusikiliza na kuweza kuchukua mfumo wa kubadilisha system ya yale ujenzi uliokuwa ukianza. Basi tukawa tumekaa naye tukamwambia sasa, hebu jaribu kumshawishi huyu mzee mwenye ploti hii ili tuweze kuinunua sisi kama Waislamu, hiyo mali yetu.
Kwa hiyo mara ya kwanza aliwapa tu
Mara kwanza alikuwa ametuazima. Basi yule mzee akasema, kwa sababu nataka kujenga madrasa na vijana wanasoma sasa hivi, hamna shida. Tukatafuta wafadhili. Tulipotafuta wafadhili, tukawapata wafadhili, wakaja hapa tukawaonyesha, ambaye alikuwa kijana mmoja anaitwa Abdalla Sabukuru. Bwana, sisi tuna eneo hili kwa ajili ya madrasa, lakini sasa hatuna uwezo wa kulinunua na mwenye napo anataka kutuuzia, hatuna fedha. Yule bwana Abdalla Sabukuru akasema basi inshallah zungumzeni naye, mkifikia mwafaka mje kwangu nitawapeni fedha. Na kweli tulizungumza na yule mzee akatukubalia, tukawa tumeelewana naye, tukamkabidhi fedha bwana Adamu kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja hichi kama mwalimu aliyoajiriwa na Waislamu. Basi tukaendelea hivyo, uwanja huu ukawa mali ya Waislamu. Sasa pakawa pametaka kutoka mgogoro. Wakati huo hapa wanafunzi wanasoma na kule Waislamu wanasali. Ikawa viwanja viwili tofauti, lakini vyote ni mali ya Waislamu. Sasa huyu bwana, baada ya kuwa sisi kama taasisi ya dini tumemwajiri kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, tunamlipa mshahara. Tukawa tumeendelea hivyo, tukaleta mwalimu mwingine tena. Tukamwambia wewe huwezi tena kufundisha wa madrasa mwalimu peke yako, inatakiwa tumpate msaidizi wa kukusaidia. Yeye mwenyewe akamtafuta mwalimu akamleta. Tukawa tunawalipa mshahara walimu wawili. Tumekwenda hivyo, tumekwenda hivyo. Yule bwana sasa akawa ni mtu mwenye tamaa. Pesa za yule mwalimu mwenzie akawa
yule wa kwanza, sasa
yule mwalimu Adam akawa anashusha. Ina maana yule mwalimu pesa hazimfikii, na yeye anatoka kijijini huko anakuja kutulalamikia. Ah, wazee, mbona mshahara hamjanipa? Na tukamwambia mbona tumempa mwalimu wako mkuu hajakuletea. Basi ikaendelea hivyo, tukaona huyu mtu sio mtu mzuri sasa, kama anakula haki ya mwenzio inakuwaje? Na yeye anafundisha. Tukaona tukae kama kamati, kama Waislamu sasa. Bwana huyu bwana tayari anakula fedha ya yule mwalimu, tutafanyaje? Na yule mwalimu anatoka mbali na yeye ana mahitaji. Tukaanza mgogoro naye sasa yule mwalimu. Baada ya kuwa kwanza naye mgogoro, yule bwana akatengeneza sasa mazingira kuonyesha kwamba hapa ni mahali pake yeye,
sio tena mali ya Waislamu.
sio mali ya Waislamu.
Yaani kwa sababu mlishampaga majukumu ya kununua.
Umeona bwana? Tulipoona kwamba ameanza hatua hiyo, tukaona sasa kuna ngazi za sheria za dini zipo. Tukaanza mjadala sasa msikitini kule, tunajadili namna gani tutakavyoweza kuikaa naye yule bwana na kuweza kujadili ili atambue kwamba ile mali ni ya Waislamu, sio mali yake yeye. Kwa hiyo ile kesi tumeenda nayo kwa mara ya kwanza kwenye ngazi za kata, tukamshinda yule bwana. Maanake yeye anataka kutumia mamlaka ya kama kuhodhi iwe mali yake. Tukamshinda kwenye ngazi ya kata, kwenye baraza la Kiislamu lakini la kata, tukamshinda. Yule bwana akakata rufaa kuonyesha kwamba kwa nini sikufanyiwa haki.
BAKWATA wilaya, tukafanya kesi naye BAKWATA wilaya, kwa sababu ni kitu cha Mwenyezi Mungu, kitu cha haki, tukamshinda tena kama kamati. Hakuridhika, akaenda BAKWATA mkoa. Yaani ina maana yule bwana mazingira aliyoyatengeneza kuonyesha kwamba chuo kama chuo, panapokuwa muasisi wa chuo kile pale, basi inaonekana kwamba kile chuo ni mali yake, sio mali ya taasisi ya dini, yani ya waumini, inakuwa kama mali yake ndio anataka kutengeneza. Sasa sisi tukaona hapana, hii ni taasisi ya dini, ni lazima iwe mali ya Waislamu wote. Kwa hiyo wazee wa hapa na sisi tukakaa kama kamati ndio ya kuendesha hiyo kesi. Kwa hiyo BAKWATA mkoa tena tukamshinda. Haitoshi, tulipomshinda akaona hata akaanza sasa kwenda kwenye ngazi za serikali sasa, kuonyesha kwamba tunamhodhi eneo lake la chuo na nini. Alipotupeleka kwenye ngazi za serikali tukaitishwa. Tulipoitishwa kule kwenye ngazi za serikali tukakaa tukazungumza nao. Tulipozungumza naye tukatoa vielelezo sasa vya kesi mbalimbali tulizokuwa tukifanya naye kesi na kumshinda yule bwana. Basi yule mkuu wa polisi akasema hapana, hii kesi yenu hebu irudisheni kule kwa shekhe wa mkoa. Tukairudisha ile kesi kwa shekhe wa mkoa. Tulipoileta kwa shekhe wa mkoa tukakaa ofisini tukawa tumezungumza. Baada ya kuwa tumezungumza pale, shekhe wa mkoa alichomwambia, alimwambia hivi: wanadamu, elewa, ikawa ukielewa kwamba taasisi yoyote ya dini ya Kiislamu si mali ya mtu, ni mali ya Waislamu. Hata kama patakuwepo mtu maarufu wa maeneo yale husika, kwamba labda panaitwa labda msikiti kwa mwalimu fulani, lakini ni jina tu, lakini sio mali yake, huwa ni mali ya Waislamu. Kwa hiyo kuanzia leo ile ikawa ukijua kwamba ni mali ya Waislamu, sio chuo chako kile. Wakati huo hatujajenga msikiti. Basi tukatoka pale tukaja tukatulia, tukakaa sasa msikitini kwetu kule, tukasema jamani, sasa kwa sababu tayari huyu bwana tumeshamshinda na lile ni eneo la Waislamu na kuna madrasa, kuna haja sasa huu msikiti wetu tuuondoe huku pembeni, tupeleke pale tukaujenge pale, tuuhamishe yani. Tukakubaliana, tukahamisha msikiti ule, tukaanza kuja kujenga msikiti huu kama Waislamu wa maeneo husika. Tukaanza michango kupita pita kwa Waislamu mbalimbali kuchangia msikiti. Tukajaribu kupata 200 300, naleta trip ya mawe, naleta mchanga. Waislamu wenye kujitolea tofali 2 3 za kuchoma zinakuja, mwenye kujitolea trip ya tofali tena tunakuja. Basi tukawa tumekwenda hivyo, tumekwenda hivyo mpaka msikiti tukawa tumeujenga,
Uliisha kabisa mpaka juu.
ukaisha moja kwa moja mpaka juu, tukapiga bati, kila kitu. Msikiti huu ukaendelea kuwa na michango mbalimbali kwa sababu ulikuwa bado haujaisha sawa sawa. Ndipo katika kupita pita sasa, jinsi tulikuwa tukipita pita kwenye majumba ya Waislamu kuchangisha changisha, tukawa tumemfikia ndugu yetu mmoja Muislamu anaitwa Bwana Mrisho Karonji. Mrisho Karonji yule ni mjomba wa Bwana Diamond.
Mjomba wake.
Ni mjomba wake. Yule bwana akasema, bwana, kama tutapata mfadhili hapa katikati, Mungu akileta kheri, kwa sababu kule ni msikiti wetu wa kata yetu, tutaleta kule. Maana mara nyingi wafadhili wakija huwa wanaelekea huko kweupe kweupe, lakini na nyinyi huku tutawatazama tazameni huko. Basi mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, msikiti wetu ulikuwa haujaisha, lakini tumeshausafisha kwa maana ya kupiga ripu na kuweka madirisha ya vyuma na milango hiyo ilikuwepo hiyo. Ndipo Bwana Karonji alikuja hapa akatuambia, jamani, kuna mfadhili amejitokeza na msikiti huu nikiuangalia haujaisha. Sasa badala ya kupeleka kule huu msaada ni lazima tuulete hapa. Tukainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, Akasema tunashukuru. Ndipo yule bwana alikuja kama msimamizi wa ujenzi wa msikiti huu katika usafishaji. Kwenye nguvu ya huyu bwana Diamond akaja akasafisha ndani kwa ajili ya kupakapaka rangi, akatusafishia nje. Nje tulikuwa tujasafisha,
Hata rangi ilikuwa hamna.
hata rangi ilikuwa hamna. Akaja nje akasafisha. Ilikuwa kazi nzuri tu kwa kweli. Ilikuwa ni kazi ya usiku na mchana. Alhamdulillah. Tukasafishiwa nje, hapa palikuwa hamna hichi kiguzo hichi, tukawekewa kiguzo hichi, tukawekewa singboard, umeme ulikuwepo, unaona bana. Maji tulikuwa hatuna, kwa hiyo tulikuwa tunatumia maji ya kununua hapa msikitini. Basi tumekwenda hivyo, tumekwenda hivyo kwa sababu ilikuwa ni muda mchache sana ambao walikuwa wametoa kwa ajili ya ujenzi huo. Basi ikawa imekwenda ile kazi haraka haraka kwa ajili ya kupaka rangi, kwa ajili ya tukaletewa dirisha hizo,
Aluminium.
tukaletewa feni ndani, tukaletewa misala tu ya kutandika ya kawaida hii. Basi muda ule ulikuwa umefikia bwana Diamond kuja kufungua msikiti huo. Na kingine nilikuwa nimesahau kidogo, alitujengea choo. Kile choo kile tulikuwa hatuna choo, choo tulikuwa nacho ni hicho. Kwa hiyo akasimamia ujenzi wa choo, kila kitu, isipokuwa tu ndani ndo kwa sababu ya muda mfupi ilikuwa bado hakijaisha na muda umeshakwisha. Ikaonekana basi Waislamu wenyewe watakaobakia tutaendelea na michango michango kwa ajili ya uendelezaji wa choo. Basi yule bwana alipokuja kufungua, kwa kweli tulishukuru. Tulishukuru msikiti ametuwekea katika hali nzuri na waumini wote walifurahi sana.
Labda mzee wangu, wito wako ni nini kwa vijana? Labda kuna kitu mnakihitaji pia kwenye msikiti huu au mahitaji mengine ambayo mnahitaji zaidi?
Wito ambao niliokuwa nahitaji kwa vijana wale ambao waliojaliwa kupata pesa, basi nilikuwa naomba kama wapo wengine waje hapa kwetu Ujiji Majengo hapa kwenye msikiti huu Masjid Al-Aziz, msikiti ambayo Diamond aliacha ametusafishia, basi tuje tujengewe madrasa ya vijana wetu waweze kusoma madrasa. Unapokuwa umewekeza kwenye madrasa, basi tayari unakuwa umewekeza vizuri sana. Tuna eneo kubwa, tuna eneo zuri tu ambalo tayari watu wanaweza wakatujengea madrasa, tukaweka filamu za maduka kwa ajili ya kujiendelesha na madrasa hii.
Nashukuru sana.
Naam, asante sana.